Cheza. Cheza bwana, najua hauna, cheza.
Angalia kule nani?
Sitaki, sitaki. Cheza huko.
Hiyo nayo.
Bahati yako.
Na mngine bali ningekuibia.
Nakujua.
Naomba kisu.
Yeah.
Cha kufunga ili uchomoki.
Wewe.
Na kwamba uchomoki. Mashemeji uchomoki. Itakuona una.
Iya. Iya.
Naomba mavi. Naomba mavi. Nipe mavi.
Iya pamoja. Kadi moja.
Umetoa mavi.
Kadi moja. Cheza natoka.
Ina maana wewe mume wako amerudi, bado unaendelea kucheza karata. Ndio tabia gani? Haya, ndani haraka. Nimesema ndani haraka.
Bro, njoo tucheze karata.
Mimi mzima huna hata aibu. Ati bro, njoo tucheze karata.
Angalia wifi yangu ndio nimefurahi kuja kunitembelea, yaani nina furaha mwangu furaha kwetu.
Hey, jipange, maana jambo nililokuja nalo hapa ni zito wifi yangu.
Eh?
Eh.
Mbona nitisha tena wifi yangu, kuna nini?
Hebu angalia macho yako unavyoogopa. Kama mjusi kabanwa na mlango.
Macho yao vipi? Hebu niambie bwana, cha kunitania, niambie kilichokuleta shoga yangu.
Umezidi shoga yangu. We kutwa kushindana shemeji yako. Mara muombane visu, mara muombane mavi. Huna muda hata kukaa na mmeo. Umezidi wifi yangu.
Tatizo sinalo mimi wifi yangu. Tatizo analo mume wangu. Yaani akirudi nyumbani tu ni mwendo wa kuamrishana tu. Mama mali, mama kama tupo jeshini. Afadhali shemeji akija hapa tunacheka, tunafurahi, tunacheza karata kidogo najiliwaza, lakini mume wangu mimi hana hayo mambo kabisa, hana.
Sawa tu wifi yangu, mi sina neno, maana mi mwenyewe mjumbe auawe. Ndio hivyo.
Basi sawa wifi yangu, nitengeneza kijuisi cha mwisho. Mungu nitakuletea wewe.
Haya.
Sasa nikwambie kitu kimoja shemeji. Umeona ile tembele? Mimi naweza kukupikia tembele wewe. Ukala tembele mpaka mwenyewe ukashangaa ile tembele imepikwa na nani.
We.
Ah, mimi na hatari kwenye kupika.
Unaonekana tu shemeji. Maana wanaume wachache sana ndio wanaweza kuchambua tembele.
Umeona? Sasa katika hao wanaume wachache mimi ndo mmoja wao. Na ukilikuta sasa achana kuchambua matembele, ukikuta ndo nalipika hilo tembele naliunga. Ah we, lazima ujing'ate. Kwa sababu nachokifanya. Umeona ile tembele naliweka na dagaa. Nilipika rosti la tembele na dagaa. Alafu nachanganya biringanya, alafu na nyanya chungu kwa mbali. Kutoka hapo najaza bamia. Wa wa wa.
Kama mume wangu mie, juzi kati nimeumwa, nimwambia chemshe chai kakataa.
Hiyo ndio shida mume wako. Yule mume wako ni jinga, alijui hivi vitu. Haya ndio mahaba ya kumuonyesha mwanamke wako.
Ndio maana nakupendaga shemeji.
Umeona? Na hatari. Nini sasa? Ah. Huyu mbona simuelewi? Maula nini?
Simama. Inuka.
Nisema kitu gani sasa? Kuna nini kwani? Nini sasa? Nini sasa Maula bwana unanipeleka wapi? Wapi bwana? Nini sasa?
Hivi wewe huna kazi za kufanya? Yaani kila siku tu kukaa na wanawake za watu, kuchambua chambua matembele na kukumbatiana. Kama wewe ungeweza.
Kwani kuna ubaya gani? Yule mimi ni shemeji yangu, amekaa anachambua matembele. Na mimi nimekaa namsaidia shemeji yangu. Kuna ubaya gani mimi kumsaidia shemeji yangu kuchambua matembele? Ambayo hayo matembele hata tukichambua, utakuja utakula wewe, kwani wewe hutokula hayo matembele? Kuna ubaya gani ndugu yangu?
Sikiliza nikwambie kitu, wewe mwanamke anauma sana. Sio kirahisi rahisi tu. Mimi sipo, unakuja hapa. Nikiwepo hauji. Kweli si kweli? Anakumkumbatia.
Kupata kitu gani Maula? Mbona una wivu wa kijinga ndugu yangu? Wewe mimi ni ndugu yangu, yule ni shemeji yangu. Kuna ubaya gani?
Sasa naomba uondoke. Siku ya kuja tena hapa ya kukukuta na kukata mapanga.
Kwa ushakuwa na wivu na mimi, si ndio? Unaniona mimi wivu, si ndio? Sikiza Maula, hicho unachokileta ni utoto, tena ni utoto kupitiliza. Mimi wewe ni ndugu, siwezi kufanya kitu chochote kwa shemeji yangu. Yule shemeji atabakia kuwa shemeji yangu tu. Siwezi kufanya ujinga huo hata siku moja.
Naomba uondoke bwana.
Sawa, mimi naondoka. Ila sasa ulichokifanya si sahihi, na hiyo ni kudhalilishana, kitu ambacho sio kizuri.
Ondoka bwana. Hebu ondoka bwana.
Sawa.
Chefu.
Shemeji.
Shemeji. Shemeji.
Pam poli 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 pam pam pam. Pora. Yupo.
Hayupo.
Niambie.
Shemeji, ulikuwa wapi? Mbona ulikuwa unaonekana siku mbili tatu hizi, yani hujaja hapa nyumbani, sina hata raha.
Mimi shemeji yangu nilikuwa na tatizo ndio maana sijafika. Unakumbuka siku ya kwetu nakusaidia kuchambua matembele?
Ndio.
He, bwana mkubwa alinikamata kunipeleka huko nyuma. Nimepigwa mkwala. Mkwala wa kutosha. Uli wako kanyage kwangu sikutaki. Na kama mimi ndugu yako sitaki, sijui baba ndugu mimi. Ondoka si. Nikasema siwe tabu. Nikasema basi siji, ndio maana sijaja. Lakini kila kikaa nyumbani nakuwaza shemeji. Shemeji.
Haya, karibu.
Sina raha.
Karibu. Karibu shemeji yangu.
Haya, asante. Vipi? Mbona beseni hapo na maji? Uko unafanya nini?
Nilikuwa nataka nisugue sugue kucha, unajua kucha zangu chafu.
Ndio hivyo nikawa najisikia uvivu na mawazo sijakuona.
Unafanyaje mwenyewe hiyo kazi? Sasa ananifukuza mimi nisikanyage hapa. Alafu kukupa mahaba, kukuhudumia kama hivyo, kuja kukufanya kukusafisha hawezi. Mkuto iko kazini. Sasa mambo gani haya? Shemeji, zungurusha hivi nikuoshe miguu.
Asante shemeji.
Ah. Pam tulia nikuoshe miguu mtoto. Sawa?
Shemeji. Unatekenya. Taratibu.
Unaona miguu inavyokuwa misafi eh?
Ndio. Unatekenya.
Yaani kutoka hapa miguu inakuwa misafi.
Naona ishaanza kutakata.
Vipi unajisikia raha? Na mimi nasikia raha. Na mimi nasikia raha. Inakuwa kama nini unajua? Hadithi ya mkubwa na mponaji. Nani anasikia raha?
Mara ngapi nimeshakwambia hapa usije? Mnafanya nini hapa?
Hamna chochote, mimi namuosha tu miguu. Mimi namuosha tu miguu.
Na wewe mke wa mtu unaoshwa miguu, unasikia raha.